Karibu sana katika press yetu hii tukiwa jijini Mwanza. Hapa mnaotuona mbele yenu ni timu ya Babu Cancer Foundation, mimi nikiwa mwenyekiti, lakini hapa tunaye mkurugenzi wa tiba Dr. Ruta, lakini pia tunaye CEO Churchill Shakim. Sasa tumekuja Mwanza kwa mambo mawili. Cha kwanza kabisa tumekuja na programu yetu ambayo tunaifanya kupitia Babu Cancer Foundation inaitwa Saratani Kitaa, ambako tunatembea mikoa kwa mikoa, miji kwa miji katika kuhakikisha kwamba tunazunguka Tanzania nzima kufikisha elimu ya saratani. Lakini la pili, Mwanza tumekuja kwa ajili ya matembezi ya Happy Walk ambako kesho tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 tutafanya matembezi ya furaha Happy Walk, ambako baada ya hayo matembezi tutakutana wote pale viwanja vya Nyamagana Stadium, ambako pale sasa ndio event nzima itafanyika. Na kubwa zaidi kutakuwa na utoaji elimu wa saratani ambako Dr. Bingwa hapa mbobezi kabisa katika area hiyo, Dr. Ruta atakava eneo hilo, lakini pia kutakuwa na testimonials za mashujaa wengi wa saratani ambao walishamaliza matibabu wakapona, nikiwemo mimi mwenyewe. Lakini pia tutapata burudani kutoka kwa wasanii ambao ni wenyeji wa hapa hapa Mwanza wakiongozwa na H Baba, Sajina na wengine wengine wengi.
Huku Mwanza pamoja na ukanda wa Ziwa kuna incidence, kuna saratani nyingi zinatokea maeneo haya, na wengi wao wanaogopa kwenda mahospitalini kupata matibabu, kwanza kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha, lakini pili, watu wengi wanadhana potofu kuhusu tiba ya saratani, hasa inapohusishwa mionzi, inapohusishwa tiba kemikali kwa maana ya chemotherapy. Watu wanaogopa na wanadhana potofu sana kuhusu haya matibabu. Sisi timu ya Babu Cancer Foundation tumefika Mwanza kuhakikisha tunapeleka elimu kwa wananchi ili waweze kujua kwamba saratani inatibika ikigundulika katika hatua za awali. Hatutaki kupoteza vifo vingi. Kwa takwimu mpaka sasa tuna vifo zaidi ya 29,000. Tunapata vifo hivi kwa mwaka, na wagonjwa wanaogundulika na saratani ni zaidi ya 44,000. Ni wagonjwa wengi sana. Sasa hatutaki tufike huko. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kuleta elimu ya saratani. Ewe mkazi, ewe mwananchi wa Mwanza, wewe uliye na ndugu ambaye hajaenda hospitalini, njoo kesho katika viwanja vya Nyamagana. Sisi kama Babu Cancer Foundation tutakupelekea elimu uweze kujua umuhimu wa kupata matibabu ya saratani pale unapogundulika na saratani, lakini njia za kuweza kujizuia usiweze kupata saratani kwa maana ya screening, kwa maana ya kuwa na mtindo bora wa maisha. Mengi siwezi kuyazungumza hapa, lakini nakukaribisha uweze kufika. Tutahakikisha kwamba utaondoka na elimu iliyo bora itakayokusaidia wewe na vizazi vyako. Pamoja tunaweza kupambana na saratani.
Tumekuwa tukifanya matembezi ya furaha kuanzia Dar es Salaam alipoanzia, lakini tunategemea kuzunguka Tanzania nzima kwa sababu hii platform ya Happy Walk ndio ambayo tunaitumia kufikisha elimu ya saratani. Sasa tumefika Mwanza ambako kama daktari alivyosema kanda ya Ziwa kumeonekana ndio sehemu ambako kuna janga hili la saratani limekuwa likishika hatamu. Kwa hiyo mwanzo wa kampeni yetu ya Kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya na pamoja kuanza kuzunguka nchini Tanzania kuhakikisha tunafikisha elimu ya saratani. Safari inaanzia Mwanza, lakini tunategemea kuzunguka Tanzania nzima. Sasa kwa hiyo tunataka watu wasiwe na hofu, watu waende mahospitalini kwa sababu tunaye championi wetu. Unavyoona tumevaa hizi jezi, hizi ni jezi sisi tunamtambua kama Babu Cancer Foundation, tunamtambua Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama champion kwenye sekta ya afya. Amefanya makubwa sana. Hili swala nitaweza nikalirudia mara kwa mara. Dr. Samia amefanya mageuzi makubwa sana tangu kupatwa kwa uhuru wa nchi hii. Tangu kupatwa kwa uhuru wa nchi hii hakuwahi kufanyika mageuzi makubwa sekta ya afya, hususan kwenye upande wa saratani. Tumeletewa leo hii kifaa kinaitwa PET CT scan. Ni kifaa ambacho watu wote huko mikoani wanaweza wakaenda katika hospitali zao za mikoa wakafanya vipimo vya awali vya saratani kupitia CT scan, kupitia vifaa vingine. Lakini watapokuja Dar es Salaam Ocean Road wakaingizwa kwenye hiyo PET CT scan, kama wameshamaliza matibabu, ile mashine inaweza ikasema huyu mtu kweli kapona au hajapona. Ile mashine ni bei mbaya sana. Nchi za Afrika ninavyokuambia brother, kuna nchi kama 5 tu ndio wana hicho kifaa, na hizo nchi zenyewe hawana kifaa chenye modern ya sasa hivi au version mpya kuliko sisi. Kuona sisi we are ahead of time, tuko mbele. Kuna nchi kama Egypt mpaka sasa hivi ndio kwanza wanafanya installation, lakini sisi tunayo.
Unaweza ukaona huyu ni champion. Ndio maana tumeamua kutembea pia na hii kampeni wakati tunakwenda kufikisha elimu ya saratani, lakini hatumsahau pia kumuendorse au kuamplify vitu ambavyo Daktari Samia amevifanya kwenye sekta ya afya. Ndio maana tukasema kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Watu wasikae na wagonjwa nyumbani wakawapeleka kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kwenye mitishamba, wakati tayari hospitali zimeinvestiwa vifaa vikubwa kabisa ambavyo vinaweza vikadetect saratani na ikagundulika. Naomba niwakaribishe kesho saa 12 asubuhi, saa 12 kamili asubuhi tutakutana Nyamagana. Tutafanya warm up kidogo pale, nadhani kuanzia saa 12:30 tutakuwa tunaanza matembezi yetu rasmi. Na kwa bahati nzuri tumejiunga na baadhi ya jogging clubs za hapa ambao pia tutatembea nao. Wale watu ambao hamwezi kukimbia, haya ni matembezi tu, hatukimbii. Njoeni pale. Lakini watu ambao pia hawatoshiriki kwenye matembezi wanakaribishwa uwanja wa Nyamagana, waje pale wapate elimu, kwa sababu ndio tukio linafanyika pale. Bila kusahau tutapata burudani kutoka kwa wasanii wetu pendwa wa hapa hapa jijini Mwanza.
BMG pamoja daima.